Mimi swali langu kwa shekhe ni baada ya kusema kwamba kuishi na majirani vyema, Mtume katuamrisha tuishi hivyo, lakini mimi napata ukakasi kidogo kwa sababu majirani wa siku hizi wamekuwa ni wale wa kutengeneza mageti fence kubwa. Je, bado tunalazimika tukagonge tuwasalimie?
Jana ameuliza kwenye kipengele kwamba tumefundishwa tuishi vyema na majirani, lakini maisha ya sasa watu wanatengeneza mafensi na mageti makubwa makubwa na mbwa juu. Je, tuna uwajibu wa kwenda kugonga mlangoni ili kuwatambua hali? Zama tumezipeleka wenyewe katika sura hiyo, lakini haitukatazi sisi kubisha hodi na kuwajulia hali. Uislamu ukiusoma, hata wewe uliyetoka Tandika umehamia Mwananyamala, unakutaka ufike kwa kiongozi wako wa dini ukajitambulishe, bwana, mimi ni muumini wako mgeni, naishi nyumba fulani. Na kama yule hasali au anachelewa kurudi nyumbani, sasa hapo unatafuta njia rahisi. Ikishindikana hata hiyo ngumu ya kubisha hodi tu, wewe nafasi yako utakuwa ushaitekeleza, kwa sababu itakwenda mpaka mtazoeana. Japo kuwa wengine ukiwasalimia sana wanatafsiri anataka kuniomba pesa. Sasa nafasi yako itakuwa umemaliza, kama vile unapotokea ugomvi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbora katika wagombanao ni yule aliyetangulia kumsalimia mwenzie, akigoma mara mbili mara tatu, vima huna unafanya yako, ushajua antaki, lakini jitihada zangu za kibinadamu nilizitekeleza. Kwa hiyo na sisi kama tunavobishiana hodi, unakwenda kumtambua ndugu yako hali, naye unaingia tu ndani, si unabisha hodi? Kuna shida gani na nyumba ya pili kubisha hodi? Kachezo si ndio kale kale tu, hodi na huku hodi, imeisha hiyo.